Na kumwona mwenzake. Ni watu gani ambao leo ndo wamehudhuria kwa mara ya kwanza kwa shinikizo la katibu wala mwenyekiti kwamba lazima mhudhurie? Unasimama hapo kwamba ni kweli mwenyekiti alinipigia, unajua alikupigia kikubembeleza kwamba anza nawe kuhudhuria guhani. Simame tu, hamna adhabu yoyote. Usita. Huyu anasema hajashinikizwa na mtu yoyote isipokuwa moyo wake umemvuta kuja kujiunga na familia ya UBHUMWE. Mwingine ambaye alikuwa ni memba lakini hajawahi kuhudhuria mahali popote. Maana siku moja nilihudhuria kanisa moja la Roma nikasoma, nikaambiwa kuna wageni. Nikabaki najikanyaga tu pale. Tusitajane, nikikutaja unaweza ukasababisha sasa hata kile nitaka kusema nikakisema wakati sikutaka kukisema. Ibrahim, simama. Huyu ni mwanachama wangu, aliyemleta ni Baraka Richard. Unamuita nani Baraka Richard? Ni kaka. Baraka Richard wakati anamuombea kujiunga na familia ya UBHUMWE, tulimpokea na tukampa maelekezo kwamba ukitaka tuende sawa, lazima mchango wako ufike ndani ya siku 3, lazima kwenda guhani na kushiriki vile vikao vya chama. Lakini toka amejiunga, mimi nimekuwa namfuatilia kila siku, karibu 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 karibu, lakini hatimaye leo amefika. Kwa kuwa amefika, ameonyesha upendo naye kwa watu wa Kasumo. Mimi sitosema neno sana, tunasema tu kwamba tabia ulikuwa ukiifanya usifanye tena. Tushirikiane kuwahani wenzetu, tushirikiane kwenye shughuli zote ambazo ni ndani ya familia ya UBHUMWE. Unaweza kukaa chini. Lakini pia niliambiwa nilimuomba kakangu Masim, naye amekuwa yuko Kasulu kwenye majukumu, na nikamwambia, nikajua familia yake yuko huku, nikaiomba ianze kuhudhuria, na aliniahidi kwamba leo mke wake atakuwepo, na uhakika yupo. Yupo mke wa Masim Sinyaruchari. Mke wa Masim Sinyaruchari yupo? Hayupo. Nadhani naye nitaendelea kumbembeleza kwa sababu ndio jukumu langu ili aweze naye kuhudhuria. Ndugu zangu, labda ya wenzetu kupata matatizo
Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, ni YouTube channel ya Vitus Chaniko ambayo inaendelea na kikao cha umoja wa Wanakasumo kutoka wilaya ya Buhigwe.
kama ilivyo kwa wenzetu,
Wanakasumo hawa wamefanya maajabu mengi sana kusaidia watu wenye matatizo. Ni jambo la kuiga duniani, Tanzania na kila mahali, kwa kila kabila ambalo linafikiri lina watu wahitaji, lina watu wanaohitaji maendeleo.
kabla moka kufikia, tumalize kupigia na simu ya Tola, tayari
Hawa wana kikundi wanaitwa UBHUMWE kutoka kijiji cha Kasumo wilayani Buhigwe. Wapo hapa kwa malengo makuu matatu. Lengo la kwanza, kuwahudumia wahitaji ambao ni wazao wa kijiji cha Kasumo wanapopata matatizo ya msiba, wanapopata matatizo ya kufiwa na ndugu zao. Lengo lao la pili ni kuwasaidia wale ambao wanayumba kiuchumi waishio hapa Dar es Salaam, lakini pia kuwahudumia watu wengine waliopo kijijini Kasumo ambao wamekosa msaada wa huduma hasa wanapopatwa na matatizo makubwa. Lakini pia lengo lao lingine la tatu ni kwa ajili ya kuendeleza kiuchumi, kupanga mipango ambayo kuendeleza kiuchumi, kuwainua kiuchumi, lakini pia na kuweka mikakati ya maendeleo katika kijiji chao, kijiji cha Kasumo. Wana mambo mengi ya kufanya. Wameshaanza na masuala ya kusaidia misiba mbalimbali inapotokea Dar es Salaam na mahali pengine, lakini pia wanategemea kwenda nje ya hapo kuwatafuta watu wote wazaliwa wa kijiji cha Kasumo wanaoishi nje ya mkoa wa Dar es Salaam, ikiwa ni ndani ya Tanzania. Nao wataunganishwa kwa ajili ya kuungana pamoja nao kwa ajili ya kufanya yale ambayo wamekusudia kwa mujibu wa utaratibu wao. Naomba nikukaribisha wakati mwingine, tutaendelea kuona mengine yatakayoendelea. Karibu sana katika channel ya Vitus Chaniko, usisahau kusubscribe.